Baby, tungeondoka, nahitaji kupumzika. Mwanao anapiga sana mateke.
Sawa baby. Twende.
Halo Kendi mdogo wangu.
Nipo airport. Naenda Marekani na John. Hivyo msihangaike kunitafuta.
Unasema?
Bye.
Kendi. Nimekwambia nataka maji.
Kunywa haya maji Kevi, roho yako itatulia. Pole sana Kevi. Lakini Dakendi naye kwa nini afanye hivi? Mbona amebadilika ghafla sana?
Kiukweli mimi mwenyewe nashangaa. Yaani Kendi amekosea sana.
Sasa wakati familia inamhitaji yeye ndo anafanya mambo kama haya kweli?
Yaani hata mimi siamini. Lakini najua huyu ni John ndo amebadilisha akili yake.
John ndo nani?
Hata nikikuelezea sidhani kama utamfahamu. Alikuwaga ni mpenzi wake zamani kipindi tupo chuo.
Lakini huenda hajui haya matatizo yaliyotokea.
Awe anajua ama hajui, Kendi amekosea sana kumsikiliza John.
Haya, hebu niambieni, Kendi amefanya nini? Maana nasikia gumzo tu kuhusu yeye hapa.
Kumbe ulikuwa ndani baba.
Loveness, niambie Kendi amefanya nini?
Kendi mwanangu, uko aliko sijui ana hali gani. Sijui. Najua sio akili yake. Ninavyomjua binti yangu, hawezi kuishi mbali na familia yake.
Mama Kendi, mke wangu mwema, sasa unalia nini? Na utalia hivi mpaka lini? Mke wangu, kwa nini? Acha kulia tafadhali, acha kulia. Labda nikufahamishe au nikukumbushe tu kwamba tambua kwamba Kendi ni binti mtu mzima sasa hivi. Anajitambua na anajua nini anachofanya. Unataka kujua hilo mke wangu?
Sasa mimi niseme kitu kimoja. Kwa mimi kama Mzee Maharo, sintomsamehe Kendi mpaka mwisho wa maisha yangu.
Baba, usiseme hivyo babangu. Tafadhali mzee wangu, chonde chonde.
Mwanangu Kevin, dada yako au mdogo wako Kendi si mtoto mdogo tena. Sio mtoto wa kusema atarubuniwa kwa keki au peremende, hapana. Na niseme tu kwamba alifanya maamuzi yake haya yeye kwanza, badala sisi wazazi wake. Kwa hiyo nina hakika kabisa huko ambako yuko sasa hivi amepata wazazi wake wengine. Ndio.
Usiseme hivyo mume wangu. Kendi kachukua akili.
Mke wangu, mimi niseme kitu kimoja tu. Nishatoa uamuzi wangu mapema. Na uamuzi wangu wala sikushawishi au kulazimisha kama mke wangu nifuate, hapana. Wewe kaa na maamuzi yako, lakini nishatoa maamuzi yangu na ndio full stop. Wewe endelea tu na hayo unaamua na mwanao huyo. To hell.
Kendi mwanangu, zungumza naye. Ikiwezekana twende hata polisi ili mwanangu arudi Tanzania. Baba.
Mama, usilie. Nyamaza kulia. Mimi nitalisolve hili swala. Sawa mama. Usilie mama.
Mke wangu Kevin, hivi kwa nini unateseka kiasi hichi cha kuwa unalia tu asubuhi unalia, mchana unalia, jioni unalia? Kwa nini uko katika hali hiyo kwa mke wangu? Mwisho utaugua, mwisho utaugua mama. Utanipa tabu mimi ya kwanza kuteseka kupeleka hospitali. Mke wangu.
Mume wangu. Mwanangu muda sijui yuko wapi. Sijui kama amekula au amelala, sijui. Napata na wasiwasi mume wangu. Najikuta mpaka tumbo la uzazi linaniuma. Linaniuma mume wangu.
Mke wangu, tambua kwamba Kendi ni mtu mzima na anajua kila anachokifanya. Lakini anajua pia kwamba alivyoondoka hapa haikuwa sahihi. Sasa kwa nini uhangaike na mtu kama huyo? Mwache tu apange na maisha yake.
Kwa hiyo wewe una wasiwasi kabisa. Unaweza kulala hapo kitandani kweli ukapata usingizi hujui binti yako yuko wapi.
Ulimsikia Kevin alivyoongea hapa kwa Kendi amesafiri na mpenzi wake. Tena wakusafiri sijui kwenda Mtwara, sijui Lindi, sijui wapi, amekwenda kabisa Marekani. Sasa huyu ni mtu wa kumlilia kwa mke wangu? Maana yake ni kwamba Kendi ametudharau. Anaona kabisa sio wazazi wake. Kwa mimi pamoja na hilo nampa na radhi kabisa, limpate lolote kubwa huko mimi nitachekelea sana huko. Kwa sababu hana adabu. Sasa unateseka, unalia tu ukicha, unalia, unalia nini?
Kwa hiyo hapo ulipo kitandani mume wangu usingizi unakuja kabisa, hujui binti yako yuko wapi.
Baridi tena, ngoja nijikunje vizuri hapa nichukue usingizi wangu.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Kimeloa kitambaa.
Sasa si uingie ndani ukalale. Usiku umeshakuwa mkubwa huu.
Asante Loveness. Lakini naomba kama nusu saa tu. Nitaingia kulala.
Basi hiyo nusu saa tutakaa wote hapa.
Hapana love. Nahitaji kuwa peke yangu hapa. Kuna vitu natafakari.
Kevi, twende ndani ukalale tafadhali.
Loveness, nimekwambia naomba nusu saa. Nitaingia tu kulala.
Umeanza lini ubishi Kevi?
Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Nataka kufuatilia talaka yangu kutoka kesho ili mimi na yeye tuoane.
Ni nani aliyekwambia nataka kuingia kwenye ndoa sasa hivi?
Unasema? Sijakusikia vizuri.
Hani, naomba unisamehe kidogo, niligafirika, nilikuwa mbali kidogo. Nisamehe mke wangu. Naweza kulihandle, nitafuatilia mwenyewe au nitakuunganisha na watu.
Nataka nifuatilie mwenyewe ili niwe huru. Maana naona kama namkosea Kevi.
Ni sawa, lakini naomba hiyo wiki uifanye ya mapumziko. Alafu next week utaendelea na taratibu zako.
Kevi akishakuwa na mawazo, njia pekee
Ni kuwa mwenyewe kama vile. Hivyo nakuomba mwanangu, wewe lala. Akiwa sawa ataingia ndani.
Nilikuwa na wasiwasi mama, maana hata sisi huku ni wageni bado. Nikaogopa sungusungu asije wakaja wakamuuliza kwa nini yupo nje hadi muda huu.
Oh, usijali binti yangu, nikutoe wasiwasi. Kevin ni shujaa sana, na hata kama watakuja hao sungusungu atawajibu vizuri tu, kwa sababu Kevin hapa ni kwao na pia sio mhalifu. Hivyo ondoa shaka mwanangu, sawa?
Sawa mama.
Wewe pumzika mwanangu, na isitoshe wewe unaamka mapema.
Sawa mama.
Haya, uwe na usiku mwema.
Kevi hajalala nyumbani.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. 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 Sura yako
Kevi, mbona hupatikani jamani?
kwako mgonjwa vibaya. Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie. Ah, sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. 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 Sura yako ndo dawa, dawa, kwako mgonjwa vibaya. Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie. Ntampa moyo, Vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumba, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Hawa watoto wameenda wapi jamani? Mbona sio kawaida yao? Loveness. Love. Kevin naye hapatikani jamani. Mbona shida hii ya watoto, mbona wanataka kunipa pressure mimi?
Morning Dad.
Zingatia muda, kila kitu kiende kwa wakati.
Samahani baba kwa kuchelewa.
Nataka uanze kuizoea hii ofisi ili uweze kuisimamia kila sehemu na pia uweze kuajiri wafanyakazi wapya.
Mimi nina wazo baba. Tungeajiri tu CEO, maana mimi mwenyewe sijui kama nitaweza kusimamia ofisi.
Mimi siwezi kumwajiri mtu mwingine aje afanye kazi katika hii ofisi wakati nafahamu wazi kwamba wewe unaweza kuisimamia hii. Sina pesa za kupoteza.
Baba, usipende kulazimisha kitu ambacho siwezi kufanya.
Unasema nini Tina?
Baba, acha udikteta sasa.
Yaani mimi ni dikteta? Mimi ni dikteta? He? Yaani mimi nawapambania nyinyi alafu tena leo unakuja kuniita mimi dikteta?
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumba, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Baba anasemaje?
Baba ni dikteta sana. Ananifanya mimi kama mtoto mdogo.
Bado hujajibu swali langu my love.
Anataka nisimamie ile kampuni. Sasa mimi wapi na wapi?
Unakisikia unachozungumza? Unajua hiyo ni kama fursa kwako. Hebu fikiria leo babako akiondoka duniani, ni nani atakuwa msimamizi wa zile mali?
Basi nilikosea sana.
Sana. Tena sana. Unajua usipende kuzungumza kila kitu. Ulipaswa kunifata na kuniomba ushauri ili nijue nini na kushauri.
Basi nilimkoza mzazi wangu.
Sasa hivi ninachohitaji, nenda kamuombe msamaha.
Nirudi tena ofisini?
Na tena mwambie samahani mzee wangu, nilikukosea sana. Alafu ufate maagizo yake. Taratibu tu tutafika Tina.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.